Nitaingia tu direct kwa kusema na nitachukulia pahali kakangu ndugu yangu Abiudi alipoachia. But I can understand your frustrations, Mr. Abiudi. Naelewa your frustrations. Lakini nikataka kukufahamisha tu kitu kimoja. Siwatetei Chadema, lakini makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu anaweza kuwa na ushahidi na anajua ni nani na wapi pesa zilitokea. Lakini he being a lawyer, na mimi ni mtu naelewa pia sheria kidogo, angalau sijasomea sheria. Kuna kitu tunaita defamation. Sasa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu anaweza kutaja ni nani A na B na C, ni John, ni Joseph, ni Mary, ni Jane ndio walipeana hizi hela. Na wale watu wale kweli ndio walipeana, lakini kesi ikifika mahakamani Lissu itastahili adhibitishe au adhibitishe walizipea zilitolewa wapi, zikapewa nani, na alete ushahidi. Na hiyo litakuwa pengine jambo gumu sana. Kwa hivyo maybe I think Lissu anajua kila kitu, anajua wapi pesa zilipotoka, lakini anaogopa kutaja wale watu because of hiyo nimekuambia kitu tunaita defamation katika sheria. Na nakubaliana nawe kabisa. Ukiangalia kwanza vile kunaendelea huko metaja mwe kanda ya Nyanza, particularly mkoa kama Njombe, umeona yale yaliendelea huko, na kuna watu wameniambia vile iliendelea huko. Ni ukweli usiopingika, kuna hela zimemwagwa, but hawa watu wakubwa wa Chadema maybe hawezi wakatokea hadharani kusema ya kwamba ni fulani na fulani ndiye alitoa hela, sababu hawawezi wakathibitisha licha ya kujua hela zimetolewa. Kwa hivyo I would argue you, Mr. Beauty, you just take your time, cool down, stop being angry. Nafikiri in the fullness of time tutakuja kujua kila kitu. Maanake hii si mambo ya kukimbilia. Ukijua kwamba nchi yetu Tanzania haina sheria, majaji ni rais anateua, wanafanya vile anawataka. So I hope that is okay. Now nikija kwa wale wanaotugawanya, hii ni si kitu geni. Kenya kwanza, hii ni mambo tulishuhudia. Tulishuhudia 1992. 1992 tulikuwa tuna kitu tunaita ile chama ambayo ilikuwa inaiondoa KANU toka 1992, ilikuwa inaitwa FORD, Forum for Restoration of Democracy. Ilikuwa ina viongozi wa kutoka akina Wajaluo akikuwa wameungana, lakini mmoja wa hao viongozi wakubwa sana Matiba aliporudi, ikasemekana mpaka wafanye uchaguzi wajue ni nani, na hatukuwa tunataka tufanye uchaguzi ndani ya ile Ford, maanake tunajua hapo ndipo Moi atatumia kuhonga watu na the weak candidate ndiye atashinda. So what happened? Moi alimuita mtu mmoja Ikulu, alikuwa mbunge wa sehemu inaitwa Butere kule Western Kenya, Kenya Magharibi, akampa hela. Inajulikana hata ukigoogle utaona the day she cook eat ugali at State House Nairobi na Moi. Na alipokula hiyo ugali akasema kuwe na uchaguzi na nini na nini, na hapo Ford ikagawanyika na Moi akarudi akashinda 1992. Fast forward to 1997, walikuwa tunataka pia kuungana tena, lakini watu walipewa hongo, Wajaluo wakabaki peke yao. Wajua Kenya mambo ni kikabila, Wajaluo wakabaki peke yao, Wakikuyu peke yao. Sasa Wakikuyu 1997 ilikuwa hata bovu zaidi, maanake tulikuwa tuna viongozi wawili wa Kikuyu wanagombania urais, tulikuwa tuna Kibaki na tuna mwingine anaitwa Matiba pia. So mambo ikaharibika namna hiyo. Ilikuwa ni mpaka pahali tulipogundua vile Moi anataka na tukajua vile tutamdhibiti huyu Moi, hata akitoa hela haitafanya kazi. Na ndio ukaona ile chama kilichoitoa KANU madarakani dakika ya mwisho NARC kiliundwa within wiki 4 peke yake. Hata Kibaki hakuwa na muda mkubwa sana wa kufanya kampeni, na katika ile muda kidogo sana Moi akashindwa jinsi ya kuhonga watu, na hapo ndipo Moi alianza kutoa. Kwa hivyo hii si jambo ngeni watu kuhongwa, kuingia kutoa, kuharibu chama ndani, na vyama huharibiwa kwa njia mbili, it can be internal or from external. Internal ni kama vile 1992 Kenya hiyo Ford iliharibiwa. Iliharibiwa na mwanachama mmoja mkubwa sana alikuwa anaitwa Martin Shikuku, alikuwa ni mbunge. Yeye ndiye alivuruga ile chama. Kuja 1997 iliharibiwa externally. Watu walihongwa kutoka nje, ndio wakavuruga chama, na ndio pia watu wakaenda na Moi akashinda katika ule uchaguzi. So hii mambo ya watu kuhongwa ndio wavuruge vyama, hiyo si jambo ngeni. Na wale watu lakini chama chochote najavyo kinajitambua na kinajielewa kile vile kinafanya na ile ukombozi kinataka kufanya. Kuna kitu tunaita Political Party Intelligence Bureau, sijui anaweza kuelezaje na Kiswahili, lakini ni kundi la kijasusi ndani ya chama, na ile kundi kazi yake ni kuchunguza na kujua Mienendo ya watu na nani na nani. Kwa mfano, huwezi kuniambia mtu anataka tu kugombea maybe mwenyekiti wa kata kule kama pale kama kule Mafinga au kama kule Mbeya, na huyo mtu anahonga na milioni 3 3, na ila hali wanachama wote wa Chadema wanamjua huyu mtu hali yake ya kiuchumi na nini na nini, ametoa wapi hizi milioni 3? Mtu kama huyo ndio kama ile party organ inside inamsimamisha, inamnyima hata nafasi ya kugombea yule mwenyekiti kama anataka kugombea. Maanake hao ni watu tunaishi nao, tunajua hali yao ya kiuchumi. Mtu hawezi kuwa hata pengine wakati kabla ya uchaguzi alikuwa hata milioni 1 kupata ni shida, lakini sasa anahonga watu na milioni 2 au milioni 3. Hiyo ndio kazi ya hiyo nimesema Political Party Intelligence Bureau inafanya kazi hiyo. Sijui kama Chadema wako na hii, na hii ni kitengo muhimu sana. Hii ndio kinatoa wale wadudu ndani ya chama, wale ambao wanakula the party na wanavuja party from within and from outside. Sijui kama Chadema iko na hiyo. Kwa hivyo kama Chadema hawana hiyo, ningewashauri watengeneze kitu kama hiyo. Na ndio nikasema wakati mwingine ya kwamba mtu anastahili kama anataka kugombea nafasi kama ni Chadema, maanake ni wakati wa uchaguzi, awe at least amebaki katika kile chama kwa muda usio chini ya miaka 3. Na sababu na ile hela anatoa rasmi watu wajue imetoka wapi na nini na nini. Kwa hiyo hiyo ya kutoa hela na nini na nini, hiyo ni mambo iliyojulikana kitambo. Lakini unless hiyo ni jambo tutaachia chama kijiorganize, kijue ni nini, na the only way to keep it safe kutoka na hizo hela ni ile party organ ile ya ndani, kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao wanashuku ambao wamepokea hela lakini hawawezi wakaenda mahakamani kudhibitisha hii hela imepokelewa. Wao wanahakikisha kwamba hao watu hawawapi nafasi ya kusimama. Kama alikuwa anataka kusimama mwenyekiti wa kanda fulani, asisimame, watu wakiwa na ushahidi ya kwamba amepokea hela. That's the only way you can beat this. Manake hii ni mambo inafanyika usiku. Nikisema usiku simaanishi ati wakati kuna giza, lakini inafanyika wakati watu hawaoni. Kwa hivyo huwezi kumdhibitisha ati ya kwamba huyu mtu amechukua hela. Kwa hivyo hao ndio watu tunastahili tutegane nao. Tusipotumia hiyo ujanja, CCM itavuruga chama na hiki ndio chama kilibaki na hakuna ushindi utapatikana. Kwa hivyo mimi nimalizie hapa na niseme ya kwamba Chadema wajitathmini sana, hata kama hata tuambie nani amepeana hizo hela, lakini wahakikishe kwamba wale watu ambao wanawachagua ni watu ambao wana credibility, ni watu wamewachunguza na ni watu ambao wamejua kwamba huyu mtu si kuhogwa, amehogwa. Lakini hapo kwa kuhogwa, Bwana Abiudi, kwa kusema nani ambaye Lissu awataje, I think that one won't be possible because of hiyo kitu nakwambia inaitwa defamation. Maana sasa hii Lissu akitaja ni fulani fulani, Lissu akipelekwa mahakamani aambiwe ABCD, atathibitisha wapi? Na pengine yes anajua mambo pesa ili change hands, but he has no evidence. Na la mwisho nimalizie hiyo Abiudi imesema ya kwamba Lissu anatembea huko hana gari nini na nini. Sidhani kama Chadema imeshindwa kununulia Mheshimiwa Lissu gari, na kama ameshindwa, kama Lissu anataka gari, si waweke mchango. Kama tuliweza kuwatoa ndani with 340 million miaka hiyo, mali mambo ilikuwa ngumu sana wakati wa Magufuli, si aweke si yeah?
Maura, samahani, Maura, Maura, samahani, samahani kidogo na Maria.
Yeah.
Nimwambie Maura tu kwa suala la mchango wa Tundu Lissu kununulia gari tayari kwa Clubhouse ushaanzishwa mchango wake, na inshallah watu wa Tanzania watamchangia kununuliwa gari rasmi mpya. Kama taarifa hiyo Maura hana, nimempa tu. Asante.
Okay. Oh, asante sana na kakaangu Mujahidi. Ya, huko Clubhouse mimi sigiagi manake na wanabanwa na muda na shughuli, lakini kama imefanyika hivyo na nashukuru Mungu na nitaangalia ni namna gani. Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka kusisitiza, kama mtu mkubwa, mtu ambaye amefanyia hii nchi ile kazi kubwa, amepigwa risasi, sio vizuri akae bila gari. Aseme tu hata watu watachanga, hata kama ni gari ya milioni 500, hizo pesa itapatikana, tutamnunulia gari na atafanyia chama kazi kwa ajili ya ukombozi wa sisi na vizazi vile vinavyokuja kesho. Kwa hivyo ile kitu inatakikana tufanye ni tuwe very vigilant, tujue ya kwamba we mark those people who we know, hao ni watu tunaishi nao, tunakula nao, tunajua huyu mtu hata iwe vipi hawezi afford kuwa na milioni 5, mbona leo anakuwa na milioni 30 au milioni 40? Mnajua huyu hatutampa nafasi na hatutampa haki ya kugombea hii kiti, na akinyimwa nafasi tutakuwa na very strong candidate. Nafikiri sasa tunakumbuka ile ilitokea wakati Mheshimiwa Mbowe alikuwa anapambana na yule mtu mwingine, sitaki kumtaja jina yake, wote mnamjua.
Ambaye alienda akahamia, ile ilikuwa tu ni mtego. So ni kitu kama hiyo. So we become wise, tuwe wajanja ya kujua kwamba huyu mtu katika uchunguzi wetu tunajua hela amepewa nini na nini. Kwa hivyo huyu mtu tutampa kura, tutampa mtu huyu ambaye tunajua ni amesimama imara na mtu ambaye hatauza chama hata apewe hela ngapi. Asante sana Shangazi Maria, na asante sana Mujahidi kwa ripoti yako. Nishukuru watu wote.